Mahakama ya Korea Kusini imehukumu kifungo cha maisha cha rais wake wa zamani Yoon Suk kwa sababu ya uasi. Kwa mujibu wa ripoti ya BBC inaeleza kuwa juma hili mahakama nchini Korea Kusini imehukumu kifungo cha maisha rais wake wa zamani Yoon Suk kwa kosa la uasi alilolihusisha kujaribu kuimarisha utawala wa kijeshi hapo mnamo mwaka jana. Yoon mwenye umri wa miaka 65 tayari alikuwa amehukumiwa kifungo cha miaka 5 kwa kutumia mamlaka vibaya na kuepuka kukamatwa na bado anakabiliwa na mashtaka mengine mawili. Uamuzi wa Alhamisi ulihusisha shtaka kubwa la uasi ambalo ni jaribio la kupindua serikali iliyopo madarakani kwa kutumia nguvu. Kulingana na sheria za Korea Kusini, rais aliyoko madarakani hawezi kufunguliwa mashtaka ya uhalifu isipokuwa kwa kosa la uasi au uhaini. Mahakama moja mjini Seoul ilisema kuwa matendo ya Yoon ya tarehe 3 Disemba mnamo mwaka 2024 ya kuwatuma wanajeshi kufunga bunge la kitaifa na kuwakamata viongozi wa kisiasa yalikuwa hatua zinazokandamiza katiba ya taifa. Jaji Ji Gwi-yun alisema mahakama imebaini kuwa alikuwa na nia ya kulemaza bunge kwa muda usiojulikana. Waendesha mashtaka walitaka Yoon ahukumiwe kunyongwa, wakisema kitendo chake hakipaswi kusamehewa na kwamba adhabu ndogo haitoshi kuwafundisha wale wanaoweza kujaribu au kurudia kitendo hicho. Hapo awali, Yoon alidai kuwa aliidhinisha utawala wa kijeshi ili kulinda taifa dhidi ya wapinzani wake, hasa wale wanaoungwa mkono na Korea Kaskazini. Hata hivyo, wiki zilizofuata zilionyesha kuwa alikuwa anakabiliwa na changamoto za kisiasa na mashtaka mengine, huku upande wa upinzani ulikuwa umetishia kumchunguza mkewe kwa madai ya ufisadi. Hata katika kesi yake, Yoon aliendelea kutetea uamuzi wake wa kuidhinisha utawala wa kijeshi, akisema ilikuwa njia ya kulinda uhuru wa wananchi, taifa pamoja na katiba. Si mara ya kwanza kwa kiongozi wa Korea Kusini kufungwa jela kwa kosa la uasi. Rais wa zamani Chun Doo-hwan aliyeiongoza nchi hiyo miaka ya 1980 alipewa kifungo cha kunyongwa, lakini baadaye alipunguziwa adhabu yake ya kifungo cha maisha, huku mrithi wake Roh Tae-woo naye alikabiliwa na hukumu, lakini baadaye wote waliweza kusamehewa. Waendesha mashtaka walisema hatua ya Yoon ya mnamo mwaka 2024 ya kujaribu kuidhinisha sheria ya kijeshi iliharibu heshima ya taifa hilo kuliko mapinduzi yaliyofanywa na Chun pamoja na Roh mnamo mwaka 1979. Profesa wa sheria Lim Jin-bong amesema kutarajia Yoon kupewa kifungo cha kunyongwa kwani ingekuwa na athari za kisiasa pamoja na kuleta vurugu miongoni mwa wafuasi wake. Wakili Christopher Jumilin anayefanya kazi nchini Marekani alisema anaamini Yoon atasamehewa na baadaye kama ilivyotokea kwa Chun pamoja na Roh. Aliendelea kusema kuwa ni desturi za kisiasa za Korea na hukumu hii ni kuidhinisha tu kosa alilolitenda kuwa ni baya. Mwezi Januari, Yoon alipatwa na hatia ya kukwepa kukamatwa kwa kutumia mamlaka vibaya, kuitisha mkutano wa mawaziri kabla ya kuidhinisha sheria ya utawala wa kijeshi, huku akikabiliwa pia na kosa la kugushi stakabadhi muhimu. Polisi walijaribu mara mbili kumkamata na hatimaye kufanikisha kufunga nyumba yake kwa kupitia kikosi cha walinzi. Waendesha mashtaka pia walisema Yoon alijaribu kuichokoza Korea Kaskazini kwa kutekeleza shambulio kusini mwa taifa hilo ikiwa ni sehemu ya hatua yake ya kuidhinisha sheria ya kijeshi. Kesi hiyo iliyofungwa Januari itachunguzwa iwapo aliagiza drone kutoka Korea Kaskazini ili kuchochea vita kati ya mataifa hayo mawili. Aidha, waziri wa ulinzi wa zamani katika utawala wa Yoon, Kim Yong, anakabiliwa na shtaka hilo. Yoon pia Anakabiliwa na shtaka la kusema uongo katika kesi ya waziri mkuu wa zamani Han Duck-soo na pia shtaka la kuingilia uchaguzi wa rais mnamo mwaka 2022 na kutoa semina za uongo wakati wa kampeni. Hukumu hii, ingawa ni kifungo cha maisha, haingetekelezwa kikamilifu kwa kuwa Korea Kusini haikuwanyonga marais waliopita tangu mnamo mwaka 1997, na hii ni hatua ya kisheria ya kuthibitisha kuwa matendo ya Yoon yalikuwa ni kinyume na sheria za Korea Kusini. Kwa sasa hukumu hii ni ishara muhimu ya kisheria na kisiasa nchini Korea Kusini, ikionyesha kwamba sheria na katiba ni za juu kuliko mamlaka binafsi. Kwa habari moto za ndani na nje, endelea kuwa nasi kupitia Coprol Media. Vilevile usisahau kusubscribe ili usikose taarifa yoyote mpya. Coprol Media tunahakiki ukweli kabla ya kukujulisha.